Mwanadada Zari kwa ujumbe ambao ameweza kuutoa, unaweza kusema kabisa kwamba ameweza kumpelekea Diamond watoto wake kule Ethiopia. Lakini kabla sijafika mbali, hakikisha una subscribe. Zari the Boss Lady, mwanamama ambaye ni tajiri lakini pia mfanyabiashara, ameweza kuweka picha akiwa na wanaye, lakini pia wakiwa pamoja katika kitanda, wakiwa wamechill na pia akaweza kuweka ujumbe ambao kabisa maana yake kabisa unamlenga kabisa Diamond moja kwa moja. Na unajua kabisa kwamba Diamond na Zari wamebarikiwa kupata watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Prince Nillan. Hawa ni watoto wa Diamond ambao mama yao ni Zari, kwa hiyo wako kule nchini South Africa. Na as you know kwamba sasa hivi kila mtu anafanya shughuli zake mwenyewe, Diamond akiwa anafanya kazi zake za kimuziki, lakini pia Zari akiwa anafanya biashara zake, lakini pia akiwa pamoja na watoto. Lakini sasa hivi siku za karibuni tunaona amekuwa karibu na jamaa mmoja anaitwa anaenda kwa jina la Dark Stallion au Mr Man, ambaye ni mume wa Zari kwa kipindi hiki, kwa sababu tunajua Diamond baada ya kuonekana akiwa na Tanasha hapa Tanzania wakiwa wana have fun pale katika maeneo ya Element, tunaona kabisa Zari alikuwa pamoja na Dark Stallion akionyesha, akivujisha picha akiwa na jamaa huyo, na sasa hivi anamweka wazi wazi, na hata ukipita katika ukurasa wake wa Instagram unaona kabisa yuko na furaha na mtu mwingine. Lakini hiyo haitoshi tu, ni kwamba kumekuwepo na wimbi la maneno kwamba watoto Diamond kwa Zari sio halali. Yani Diamond pale amepigwa hasa hasa yule mtoto wa kiume, nazungumzia Prince Nillan. Sasa Mama Dangote tunajua kwa muda mrefu amekuwa akimposti sana Tiffah kwamba ni mtoto ambaye anampenda sana mjukuu wake, lakini pia tunaona Prince Nillan hajawahi kumposti. Yani anamposti tu, lakini kama ushakuona anaposti basi Prince Nillan basi ujue kabisa kwamba anamposti basi tu kuweza kuwadanganya watu. Lakini pia inaonekana kabisa Tiffah, familia WCB ndio imejihakikisha kabisa kwamba huyu ni Simba chapa ya Diamond, hakuna maswali mengi. Sasa Zari, kitu ambacho kinamuumiza kichwa ni kwamba Nillan anaonekana kabisa kwamba ametengwa na Diamond, na kikweli Diamond amekuwa akionyesha kabisa kwamba hawezi kumtenga mtoto huyu, lakini kila unapoona na posti watoto basi Tiffah lazima umuone na mposti. Lakini pia tunaona hata alipofika hapa Tanzania na mama yao mwaka jana, tunaona mapenzi yalikuwa sana kwa Tiffah, lakini Nillan alikuwa hana time na hawana time naye, lakini pia picha nyingi sana zilikuwa za Tiffah kuliko Nillan. Sasa Zari leo akasema kwamba akawajibu watu na kusema kwamba nobody, and I mean nobody, ask more questions than these two, kwamba hakuna, na ninamaanisha hakuna mtu anaweza kuuliza maswali zaidi ya hawa wawili. Yaani anamaanisha kwamba maswali kuhusiana na watoto wawili, anasema hakuna mtu yeyote anaweza kuuliza maswali kwa sababu hawa watoto wawili ni dhahiri shairi ni watoto wa Diamond. Kwa hiyo anasema nobody, na ninamaanisha nobody ask more question, yaani anamaanisha hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuuliza maswali zaidi kuhusiana na watoto hao wawili, akimaanisha kwamba Tiffah pamoja na Nillan ni watoto halali wa Diamond. Sasa kiukweli ni watoto ambao wanampa furaha, na pia anasema kwamba hapendi sana maswali, lakini pia hataki maswali zaidi kwa sababu katika watoto wake ambao amezana pamoja na Diamond ni watoto ambao kiukweli anaamini kabisa ni watoto wa Diamond. Lakini pia hapa ameweka kama fumbo, lakini kabisa unaona kabisa ni kama anamhakikishia kabisa Diamond kwamba hawa watoto ni wa kwake. Kwa hiyo means kwamba popote anapoenda Diamond ajue kabisa kwamba hakuna swali zaidi ya watoto wawili, maana ni kwamba ni watoto kabisa wa Diamond, na pia ameweza kumpa furaha mama yao, lakini pia ni watoto ambao kiukweli tumeona wameweza kupitia changamoto ya mitandao, watu wamekuwa wakizungumza kila siku, lakini pia tunaona Nillan kiukweli inaonekana sio mtoto wa Diamond. Sasa comment hapo tuna moja anasema kwamba Zari my woman, mwingine anasema that makes you love them even more, ndio maana kitu inafanya wapende zaidi. Mwingine akasema kwamba the golden puppy is minding his business, maana yake mbwa yeye anafanya mambo yake mengine. Mwingine love you Mama T, na kupenda Mama Tiffah au Mama Latifa. Mwingine anasema superwoman, tunajua Jumatatu ni sikukuu ya wanawake. Mwingine anasema we are going to see Papa again. Latifa, yani kama anasema kwamba when are we going to see Papa again, akimaanisha lini ambapo wataenda kumuona baba tena au sio? Maana sasa hivi tunaona walienda tena kwa Diamond, lakini pia shabiki anasema anataka tena awaone waende tena kwa Diamond. Msema they deserve to know what they have to, kwamba wanatakiwa wafahamu kitu gani ambacho wanacho. Mngesema even your king bye, hata king bye wako.
Haya, kwa hiyo maswali hata hawatakiwa hata kumuuliza kuhusiana hata na King Bae wake. Mwingine anasema kwamba boss lady umetisha, my woman, blessed family. Mwingine akasema kwamba Zari, so what does it mean? I am confused to tell you the truth, kwamba ninachanganyikiwa kuambia wewe ukweli. Kwa hiyo mwingine akasema blessed shared, mom's love is everything, au sio? King Bae yuko wapi? Mbona hatumuoni? It's their time now and it's blessing. It will come time. Will be busy with their own life. No one will ask you. Yes. Mwingine sema Zari my favorite. Yes. Mwingine akasema kwamba yeah, I'll be happy when you get married with Diamond, kwamba nitakuwa na furaha nikiona napata unaoana, yani Diamond anakuoa atakuwa na furaha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho aliweza kukizungumza. So niishie hapa kwa leo. Wewe cha msingi dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.